Is a Necro beat. This is the war again. Let go. Nimewasha
Zijazo tutakuwa na superstar wako, utasikia maendeleo yake na muziki wake katika one to one interview leo ndani ya nyumba.
Wewe kuchukua video wewe.
Leo mjengoni, dakika 0 zijazo tutakuwa na superstar wako, utasikia maendeleo yake na muziki wake katika one to one interview leo ndani ya nyumba.
E bwana, ukisikia kipenga kama hiko kinapigwa basi ujue kwamba mshikaji ameweza kuweza kuattend humu ndani, niko naye design kama ile pale we katika posti zangu za Instagram pamoja na simu yangu kwa ujumla Facebook. Ukipenya vizuri kama na namba yangu ya simu ukiingia katika status zangu utaona mwana ameweza kujitupia vizuri zaidi, nimemweka pale tap, amepiga mipicha kama mkari hivi pap, alafu nimemweka vizuri pap, SDK kahusika pap, kaeka vizuri pap. Umeona? Kutaka kujua mengi zaidi fuatilia katika Instagram yangu, kutaka kujua vizuri zaidi basi fuatilia katika Facebook yangu pia, alafu wewe jifanye kama unajikuna hivi. Soma hiyo 102.9 mkuu, soma kwenye ramani Mbweni mjini Zanzibar. Karibu sana katika vituo vyetu vya radio Swaiba FM. Unadhani kwa mara ya kwanza unakanyaga hapa. Mzee baba ni aje?
Bwana poa poa mzee.
Mike hapo, chukua microphone, vaa masikioni tusikizane vizuri nini. Kwa majina unaitwa nani wana kuweza kukujua kwamba tuko na nani siku ya leo humu ndani?
Bwana kwa majina naitwa Castro Lucas Tanda, also known as Wabii.
Ndio. Sawa sawa. Jina la usanii unaitwa nani?
Wabii.
Wabii.
Yeah.
Wabia mwenyewe. Leo bwana niko na Wabii. So wa X wa D wa W Z A K D. Huyu anaitwa Wabii.
Wabii.
So wa X wa W, huyu ni Wabii.
Wabii.
Niambie Wabii mwanangu.
Bwana poa poa mzee.
From where baba?
Mimi natokea Morogoro.
Morogoro.
Yep.
Hivi ni kwa nini Waruguru wengi sana wanapenda sana kuimba ukija huku Zanzibar?
Kwanza kabisa mimi sio Mluguru.
Wewe ni kabila gani Morogoro?
Mimi ni Mpogolo mzee.
Wewe ni Mpogoro?
Yep.
Ah, kuna Waruguru na Wapogoro. Alafu Wapogoro ni wapole sana. Hivi ni kwa nini asili yenu iko hivi?
Yeah. Ni natural tu.
Ni wapole alafu lakini ni wa chini kwa chini. Taarifa zenu ninazo.
Yeah.
Ni kweli?
Sina hakika na hilo lakini upole ya Upogolo wengine wapole sana.
Okay, wewe ni naweza kusema kwamba ni miongoni mwa ni mtoto ambaye una baba una mama umezaliwa pia, si ndio?
Yeah.
Unaweza kuniambia mzee anaitwa nani kwa jina lake, alafu then wewe ni mtoto wangapi katika familia hiyo?
Yeah, baba yangu anaitwa Lucas Tanda.
Ndio.
Mimi ni mtoto wake wa pili katika familia.
Ya watoto wangapi?
Watoto tisa.
Watoto 9, wewe ni wa pili.
Yeah.
Eh bwana, iko vizuri. Una muda gani kuingia katika game ya muziki?
Yeah, officially sina muda mwingi. Sasa naweza kuwa ni miezi kama kadhaa hivi nimeanza kufanya music official.
Ndio.
Lakini kipaji kama kipaji nimekuwa nacho tangu muda mrefu na nimekuwa nikifeel kwamba naweza nikafanya muziki, lakini muda tu kwamba hujafika.
Ulikuwa unajua hilo. Bana, kwa sasa hivi umeamua kufanya rasmi.
Yeah, baba.
Before ya hapo ulikuwa unapiga kazi zako gani mzee baba, ambao tunaweza kujua, unatuambia kama haiwezekani kujua, unaweza pia ukaliminya hivi.
Yeah, nisingependa sana kuzungumzia kazi kwa sasa, lakini kifupi ni kwamba bado nipo nafanya michakato yangu mingine, nipo nafanya kazi lakini pia nafanya music.
Yeah.
Nafanya vitu kwa pamoja.
Bwana, bwana inapendeza sana. Wabii inapendeza sana. Kwa nini ukajiita Wabii?
Nilijiita Wabii nikimaanisha wabongo.
Ubongo.
Yeah, wabongo.
Ah, wabongo.
Yeah, baba.
Ah, na okay, kutoka Bongo kule kuja nyumbani zaidi nzedi Zanzibari, kuja kuwafanyia amazing kwamba kibao kibao kwamba wewe unaweza kama wao, ili kujumuika nao kufanya kitu kizuri zaidi lazima ushare nao, lakini kuna utofauti.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa ni Wabii wa Bongo.
Yeah.
Bana, ni jambo zuri zaidi. Karibu sana Swaiba FM. Nadhani kwa mara ya kwanza ndo naingia hapa.
Yeah, my first time.
2019 umejipangaje mzee?
Nimejipanga kufanya kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi mzee.
Mziki umekuwa ni biashara sana siku hizi.
Yeah.
Sijui kwa upande wako wewe unaiangalia vipi biashara ya muziki kwa ujumla?
Kwangu mimi kwa opportunity.
Okay.
Yeah, kwangu mimi kwa opportunity na kwa sasa bado haijawa my primary professional, lakini kwa sababu bado haijachanganya, ila na imani one day itakuja kuwa my primary,
Ndio. Itakuwa vile ambavyo unavyohisi na kufikiria.
yeah, itakuwa ndo first things yangu.
Okay, hilo ni jambo zuri zaidi. Ya, tunaona vijana wengi sana wanaingia katika swala la muziki, lakini nafika sehemu wanakuwa inawakatisha. Hivi unahisi wanakatisha ili kuendelea na muziki. Hivi unahisi shida ni nini?
Support.
Support.
Yeah, kama wanapata support kutoka kwa wadau, inakuwa ni ngumu mtu kukata tamaa.
Ndio.
Kwa sababu music kama music, kama mtu anaingia hajajipanga yeye kama yeye, anategemea support kutoka kwa wadau.
Sawa sawa.
Wadau hapa namaanisha mashabiki, pia watu ambao wana sponsor, pia ku manage music.
Ndio. Ndio.
Watu hao wote ni wadau wa music.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo watu hawa wote wakiunganisha nguvu zao na kumsupport msanii, ni ngumu sana msanii kurudi.
Sawa sawa.
Yep.
Tunaona ni wengi wanapenda kufanya kazi nzuri. Tunaona kuna watu wanapenda kufanya kitu kizuri katika ndani ya production, lakini mwisho wa siku inakuwa ina boom kabam, alafu then inasepa hivyo. Wewe kwa upande wako ikoje?
Kwa upande wangu nimejipanga kwanza kabisa kujitahidi kusikiliza sana ushauri kwa watu ambao wamenitangulia kwanza, wasanii, pia kuangalia mifano ya wasanii wenzangu ambao tayari washatoboa, pia kuangalia jinsi gani mimi naweza nikafanya katika utofauti zaidi.
Sasa. Sasa.
Ya, iko ni kitu kikubwa ambacho nimejipanga nacho.
Okay. Hivi una girlfriend?
Mimi nina mke, ya, naishi na mwanamke, ya, na mtoto pia mmoja.
Una mke? Sasa. Okay, una mtoto pia mmoja.
Yeah.
Bana, ni jambo zuri zaidi.
Yeah.
Inadhani mkeo alikupa zawadi kubwa sana kukupa mtoto.
Of course.
Wa kike wa kiume wewe?
Wa kike mzee.
Ni wa kike?
Yep.
Bwana, congratulations. Mimi na mtoto wa kiume nyumbani.
Yeah, thank you. Basi tutaunganisha familia mzee.
Ushaelewa mzee. Asante, hilo jambo zuri sana. Na mimi ni wa Morogoro. Hilo nao ni jambo zuri sana.
Of course.
Mimi ni Mluguru Konki.
Bwana karibu sana mzee.
Iko hivyo. Haina mbaya, tutaendana vizuri, iko vizuri.
Poa.
Hivi ni kitu gani ambacho unakaa maeneo gani mzee baba?
Saizi nakaa Amani, Amani hapo.
Uko Amani. Au unaishi nao vipi ndugu zako pale, jamaa na marafiki?
To be honest, kwa sasa hivi hakuna anayefahamu kama nafanya music, unajua?
Yeah.
Kwa sababu tangu nimefika nimekuwa mtu ambaye niko na mishe zangu, nikiamka naenda kazini, nafanya mambo yangu, nikirudi. Kama saizi unakuta tumepata time na kuja kufanya interview. Sasa bado watu hawajajua kwamba jamaa anafanya music pia. Ila wanafahamu nafanya kazi zangu zingine tu.
Mziki bado hajajua, lakini wanapokusikia kwa sababu bwana inasikilizwa hii radio.
Bado hawajajua.
Mama mama mama, kesho atakutafuta. Lakini hawajui sasa ni Wabii.
Yeah, of course.
Bado hawajakujua, ila watakujua tu. Kupitia umbea watakujua tu wewe. Ndio umeingia huko kwenye chaka la mzee baba mwenyewe. Steering wa movie mimi tutafanya ya kwetu sana. Sasa mzee baba, kule mtaani kwako unasema unaishi nao, yani hawakufahamu vizuri, si ndio?
Yeah.
Ya kitu gani kikubwa ambacho kipendi mtaani kwako wewe kama wewe?
Kitu ambacho sikipendi mtaani kwangu. Of course hakuna kitu ambacho kinanikwaza sana. Hakuna, of course.
Hakuna.
Hakuna.
Kabisa.
Hakuna kabisa.
Unashinda nyumbani mzee?
Inawezekana ndio sababu labda kwa sababu mimi muda mwingi sishindi nyumbani.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kitu gani nikikufanya nitakuwa nimekudharau sana?
Hakuna mzee. Yaani kwa sababu mimi kama dharau, kitu gani ukifanya utakuwa umenidharau sana.
Mimi Yani mimi nikifanya nitakuwa nimekushushia heshima, nitakuwa nimekudharau sana wewe.
Da, bwana. Swali gumu kidogo.
Kila mtu anakuwa kwa nani?
Of course najua kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikamkwaza mtu. Najua unaweza ukanikwaza, lakini kunidharau ni kudefine mtu alichokufanyia. Kudharau wewe ndio una feel ile dharau, ila kukwaza pia una feel wewe.
Ndio.
Lakini kudharau mtu anaweza kufanya kitu afu ukakichukulia kama advantage.
Sasa.
Usikichukulie kama dharau. Ukifanya hivyo inakuwa uko katika positive way. Maanake let's say naweza kufanya kitu hapo wewe ukanidharau, sio? Lakini mimi nika keep going, okay? Nikafanya kama ninavyojisikia kwamba niko free. Wewe unadharau lakini mimi nafanya kama ninavyojisikia.
Iko free.
Ile haitofika dharau yako.
Sasa.
Haitofika, lakini kama nitaidefine na kuichukua nikaichukulia uzito itakuwa dharau. Kwa hiyo inawezekana ukanifanyia kitu lakini kisinifanye nika feel labda umenidharau.
Okay.
Yeah.
Wabii kama Wabii ni mtu ambaye anapenda sana kujua lugha nyingi sana. Wabii mpaka sasa anajua lugha ngapi?
Ni sio mwongo. Kwa sasa hivi mimi najua lugha hizi mbili.
Basi.
Basi.
Unataka uji, yani mpaka sasa hivi mtu akikupa opportunity, mwanangu nakupeleka ukasome lugha.
Yeah.
Lugha gani unapenda uweze kuijua na pia?
Kifaransa, Kifaransa.
Kifaransa.
Yeah.
Francais unataka kuweza kuijua.
Of course, yeah.
Bwana, hilo ni jambo zuri zaidi.
Yeah.
Hivi wasanii wa nyumbani Zanzibar unawafahamu vizuri?
Wachache, nimepata bahati ya kukutana na wasanii wachache pia ni kutokana na kazi zangu.
Ndio.
Ya, nimekuwa niko busy full time day, mchana nimekuwa niko busy sana. Usiku labda nakuwa napata time chache ya kupumzika. Kwa hiyo kuna baadhi ambao nimewahi kukutana nao studio au mahala pengine nawafahamu.
Okay.
Lakini sio wengi sana kihivyo.
Wasanii wa Tanzania, nikisema wasanii wa Tanzania ina maana najumlisha wote.
Wote.
Bara na visiwani. Nikikwambia ni watu wa aina gani, unaweza ukanidefine hilo swali?
Swala gumu sana mzee.
Konki Master.
Swali gumu hilo kuredefine ni watu wa namna gani? Ni swali gumu kwa sababu ili uweze kuwa kwa sasa hivi ukiniuliza utakuwa unanionea. Napaswa hilo swali lako unatakiwa uliweke, uniache kwenye game kwanza kwa muda, alafu ndo uniulize.
Ndio.
Kwa sasa hivi ukiniuliza nitajibu, lakini baadaye naweza nikakuta nikalikataa jibu langu.
Nadhani ulipenda kuingia kwenye masuala ya music. Before hapo ulikuwa unawasoma, unaangalia ni watu wanapenda kiki, ni watu wanapenda kuweza kujikuza kwenye kujikuza, yani kujikweza kuliko yale maisha ya kawaida.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni watu ambao wanapenda kuwa na show off nyingi kuliko maisha yao reality ambayo yalivyoweza kuwa. Mtu kuonyesha maisha yake ya kweli lili kwamba this is my life. Hapendi yani.
Yeah.
Atumii gari lakini anataka kuonekana leo mimi na drive. Atumii nini lakini mimi ndio maana nikakuuliza hilo swali, najua wewe umewasoma kwanza, ndio maana ukapenda kuingia huko.
Yeah.
Uweze kuingia tu bila kuwasoma wana. Kwa mfano mimi nilikuwa napenda kutangazaji pia, lakini bwana nampenda mtangazaji fulani na lazima nimfuatilie.
Yeah. Okay. Yeah.
Nadhani nikiingia nikiulizwa kwa nini umependa? Kuna mtu fulani leo role model wangu mimi nampenda kinoma noma. Hivi una role model?
Yeah.
Yupi ambaye unamwongelea sana?
Yeah, my role model TID.
TID.
Yeah, of course.
Mnyama.
Nampenda sana.
Lakini ni msanii ambaye ana maisha makubwa sana katika mziki na ana heshima kubwa sana ya mziki. Lakini inasemekanika mpaka sasa hivi bado anaishi kwao. Ili wewe unaafiki kweli mzee?
Sijui kuhusiana na maisha yake halisi, mimi najua sana maisha yake ya muziki.
Maisha yake ya mziki.
Yeah.
Lakini ni msanii ambaye amezunguka sana na industry ya mziki, lakini inasemekanika mpaka leo hii bado yuko kwa Mazeri yani.
Yeah, nasikia hizo rumors, sina ile proof ya kwamba ni kweli anaishi kwa mzazi wake. Inawezekana anaishi kwa familia yake, lakini yeye ndo anafanya kila kitu kumsupport. Kama hivyo anaishi na mama labda, inawezekana yeye anafanya kila kitu. Inawezekana, hatujui. Unajua kuna familia zingine zina tabia kama za Wahindi. Wahindi pia hata mtoto akiwa na uwezo wa kujitegemea wanakaa familia moja. Kwa hiyo huwezi jua, inawezekana iko safi, lakini anapenda kukaa na familia yake pamoja.
Najua Wabi ni mtu ambaye anapenda sana washikaji.
No, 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 no.
Si mtu wa kupenda washikaji.
No, no, mimi napenda washikaji.
Kupiga story na wana.
Yaani ya napata bahati ya kukaa na washikaji time chache chache.
Unapenda washikaji ila hujapata bahati ya kukaa na washikaji. Sana.
Yeah.
Hata ile swali nikikuuliza itakuwa halina maana. Maana hilo swali lilikuwa linakuja ni hilo ni konki. Kwa sababu majibu yake itakuwa halina. Okay, poa, haina ambayo utaniambia mwanangu mimi siwezi kujichanganya huko.
Hehe.
Okay, kwa hiyo ina maana mimi hata nikikuwa nikigonga haya maswali niko nayo hapa 50 nitakuwa nakuonea huruma tu. Hivi simu yako ina password?
Hapana.
Haina password. Kwa nini unajiweka password?
Yeah.
Uogopi?
Siogopi. Kwa nini niogope?
Ah, kwa sababu unawezekana ukadondosha simu yako afu kuna mambo yako ya muhimu mtu akapita nayo.
Hata ukiweka password pia mtu anaweza kupita nayo simu.
Okay. Haina mbaya. Hivi chakula gani unapenda sana kula mzee baba?
Wali mzee Mpogolo. Wali samaki.
Wali samaki.
Yeah.
Unakula samaki mzee, unakula nani? Unakula nini wale? Unakula nguluka.
Ah, tulia. Unajua Ifakara wanapatikana wengi kule. Tunakula samaki, yeah, of course kuna kipindi chake samaki ni wengi sana.
Samaki.
Nguruka pia tunakula. Unazungumzia Morogoro mjini, wa nguruka wengi sana.
Hivi mzee baba nani ushakulaga ile inaitwa nini ile? Wanaitaga mwidu, mwidu.
Mwidu ya kila siku. Ule mlenda sio?
Mlenda.
Ni aina fulani ya mlenda ya.
Ila tunaimba tunaitia nyumbani mwidu, tunaitaga mwidu.
Ya mwidu ya mwidu ya. Yaani mlenda kuna aina nyingi za mlenda. Ila mwidu pia ni mmoja wapo.
Kuna mwidu ule, alafu si kuna nini ile, kuna derega.
Yeah. Yeah, of course mingi sana. Mwanamke mwembamba, mweupe, lakini pia asikose sura.
Ulikuwa na feel sana yani.
Unajua mwembamba tena asikose sura.
Asikose sura yani.
Sura anamaanisha asikose kuwa na yani physical appearance yake awe inavutia.
Asipokose kwa physical appearance yani muonekane upo.
Yeah. Awe mweupe. Kwanza kabisa awe mweupe. The first thing awe mweupe. Mimi mweusi mzee, siwezi tena kuchukua mweusi. Nataka kwanza awe mweusi, mweupe, alafu tena awe na kidogo sura. Masuala ya yale mambo yetu sio sana.
Bwana.
Yeah.
Mzee, kwa unapenda kampani sana watu gani wewe?
Huwa napenda kujichanganya sometimes. Huwa sipendi kujitenga. Ninapopata time ya kukutana na watu, naweza kukaa na watu wowote. Yaani sipo katika hali ya kusema kwamba kuna watu wa aina fulani naweza kukaa nao na watu wa aina fulani na siwezi. Naweza kusoma mazingira na nikaenda nao watu kama vile.
Hivi wewe kama wewe Nikikwambia embu mwanangu, naomba nitajie wasanii watatu unaowakubali.
Yep.
Unawakubali tu yani wewe ni to be honest for your yani from bottom of heart, yani unawapenda tu yani kuwasikiza ngoma zao wanachokua nakifanya maisha watatu.
Yeah.
Embu unaweza kanimenyishia.
Wapi labda.
Kokote kambi wewe tu yani.
Yaani duniani
Dunia nzima yani wewe pakanyura pakanyura, siwezi kukupa limitation.
Pantora King.
Pantora King.
Yes, mzee baba namuelewa sana.
Ndio.
Vocal yake ya ajabu. Yaani napenda sana the way anaimba.
Ndio.
P Square wote wawili wale, Peter na Paul, pia wote nawaelewa sana wanavyofanya.
P Square, Peter and Paul, yeah.
Kibongo bongo Alikiba namfuatilia pia kama hivyo kwa mwanzo, TID.
Ndio.
TID no my role model. Yaani the way kuna watu wengine napenda tu wanavyoimba lakini sipendi style zao. Inaweza kuwa napenda tu muziki anafanya ila mimi sipendi kufanya kama yeye. Lakini sometimes nikimsikiliza TID, yani kuna vitu fulani napenda yani.
Du.
TID yani kuna vitu fulani akivifanya naona kabisa ah, huyu mshikaji ana kitu tofauti kabisa.
Huyu mtu huyu si. Nishafanya naye interview hapa ndani.
Yeah.
Yeah. Mwaka juzi.
Yeah.
Mwaka ule juzi, yes, mwaka juzi. Ilikuwa 2016, I think so. 2016, 2016, 2017. Nishafanya naye interview hapa ndani.
Okay.
Tidi Mnyama, yes, na picha zangu na I think zipo.
Yeah.
Piga naye sana story mshikaji. Yaani na ni mtu kwa reality ambayo ukikaa naye anakupa mawazo makubwa zaidi ya kimaisha. Vimba, vimba ulikuwa huko nyumbani. Hebu vimba hivi.
This is a war again. Nimewasha taa ya Valentine, wafunge mikanda kila tuone tena, kuna sababu nimebaini ya kuweka pati kila jioni. Wameyavuria maji wacha waoge, warara patata wacha waonge, wenye 5 kwa 6 baby ninyonge, wakati napita beki zipotee, kila pande ya kuta nizunguluke, nikija kwa shamla baby nipokee, na nifunge kwa kamba nisiponyoke. Now whenever you want me tell you don't cheat me. Remember, don't forget it. Yeah.
Nyimbo hii imeshatoka video tayari.
Sawa sawa.
Inapatikana YouTube. Andika tu pale Wabii Vimba.
Yeah.
Basi mzigo utakuja, utaweza kutazama vizuri, kuenjoy.
Ndio.
Lakini pia usisahau kusubscribe. Unaweza ku comment pia, inaweza ikapitia baadaye comment zao pale.
Yes. Yes. Muhimu sana sana.
Yeah, of course, yeah. Facebook pia Wabii unaweza kujipata pale.
Okay.
Yeah.
Aina mbaya Wabii jamaa hapa zaidi kwamba watu wakitaka kuja kupiga nao collab na kupata pata vipi ndio kuingia katika mitandao kama hivyo, sio?
Yeah, huko ndo unawezekana kabisa uwezekano mkubwa kwa sababu kule kila kitu kipo, hata namba za simu pia zipo.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, iko vizuri zaidi. Nilikuwa niko na Wabii katika mazungumzo hapa na pale katika exclusive interview kubwa zaidi kwa siku leo nyumbani Zanzibar. Na sasa umeweza kumsikia na pia utakuwa na comment zako za kutosha. Ngoma yake ya kwanza kabisa ndio ameanza nayo hivi. So jamaa anasema anaomba zaidi zaidi support za kutosha ili aweze kutoboa kama wengine, aweze kufikia malengo kama wengine. Nadhani ameshaanza kukwambia nyimbo yake inapatikana YouTube, Instagram pia ameweza kukwambia inapatikana vipi, Facebook pia, na pia namba yake ya simu pia utaweza kuipata huko. Kama unataka kuweza kumuona mshikaji, wewe ingia katika sasa hivi Instagram yake, katika YouTube channel yake, umeona bana, kuweza kuipata nyimbo. Unaandika Wabii ngoma, unaandika Vimbaga, Vimba, alafu tena tutaweza kuiona na kila kitu kinakuwa kiko sawa, au sio? Eh mwanangu, hebu waage wana wajue kwamba kweli niko na Wabii humu ndani.
Bwana, muziki kwanza Vimba, inawezekana labda mtu akausikiliza tu faster faster asielewe content yake ni nini.
Kweli.
Content ya Vimba inamaanisha kwamba mtu ambaye yupo katika mahusiano, yuko na mtu wake, wanapendana, wamerelax, sawa eh?
Ndio. Sasa.
So mwanaume anamwambia mwenza wake jisikie amani, yani vimba, jisikie huru, jisikie uko, yani uko peke yako, yani kitu kama hiki yani.
Yeah. Vimba kokote unapokwenda.
Vimba yani jisikie uko sawa yani.
Sasa. Eh bwana.
Yeah.
Bwana, asante sana jamani kwa tunatuaga design kama hiyo hapo nadhani ulikuwa kwa nyumbani sasa hapa naweza kusema dai bwana Papo Laila ametumalizia vizuri, lakini hii chachu chachua itaendelea siku ya Jumatatu mapema zaidi mwanangu. Twini 102.9 Swahili FM kupata habari konki. Si unajua hiki ndio kituo cha habari konki ambacho kinakuletea habari zile ambazo zinakuwa zimekiki zaidi na unataka kuzijua zaidi, basi wewe cha msingi kilichokuwepo unaweza ukatwini 102.9. Sina la ziada. DJ Snake alikuwa anasababisha katika 1 na 2 mita rudia tena ngoma Vimba ili iweze kuvimba vizuri kwa huko nyumbani. Sina la zaidi, lakini wewe unataka kujiunga na group la Beats na Kijanja, namba ni 0719515797. Official zaidi ni namba ya Smart Papo la Lila, nitafute alafu mwombe mwanangu Smart Papo niunge katika group. Cha muhimu tujue jina lako tuweze kusajili katika group letu la Beats na Kijanja. Wana kama wote hivi tukipata nafasi tunakuweka na wewe uweze kuweza kuchat, kukutana na kina Mama Kasmart, kukutana na kina JMO, kukutana na kina Fauzi, kukutana na kina wakina Mudi Flavor na wengineo kibao ambao wapo ndani ya group la Beats na Kijanja. Inakuwa ni mpango mzima. Sio msingi kuwepo.
Jiongeze katika namba 0719515797. Njoo mwanangu, tuzidi kuenjoy na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Katika Instagram yangu naandika Smart Papo TZ, itakuwa ni mpango mzima, jiachie. Katika YouTube channel yangu Smart Chap TV, bana, enjoy na mimi, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Mahojiano yote, video zote ziko zinaendelea humu ndani, utazikuta huko, lakini bila kusahau status zangu nitakuwa nazitupia katika hiyo namba ambayo utaweza kuichukua. Jitambulishe wewe ni nani, wapi, alafu kila kitu kitakuwa ni mpango mzima. Bwana, sina mengi zaidi ya kuzungumza. Tukutane siku ya Jumatatu. Shout out kwa mwanangu wa faida uliweza kutegea sikio mwanzo wa pindi mpaka mwisho wa pindi. I love all my people. Bwana, vimba vimba, ulikuwa huko nyumbani, hebu vimba hivi.
This is Necro B. This is the world again. Let go. Nimewasha taa ya Valentine, wafunge mikanda kina.